Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mpira umemalizika salama, na ndio matokeo ya mpira. Nilishasema toka awali kwamba tuna mchezo mgumu na Mbeya City hasa wakiwa kwao. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikitegemea kuwa na mechi ya ushindani. Kwa hiyo ni mechi ya ushindani, nimeshindana kweli kweli. Na mchezo wa mpira, mchezo wa mapungufu au mchezo wa makosa. Ukifanya kosa unaadhibiwa. Tulipata goli mapema mpaka first half tulikuwa tunaongoza. Second half nikili makosa yetu kwenye safu yetu ya ulinzi ndio yalitupelekea wakasawazisha bao. Lakini that is a part of the football. Kwa hiyo siwezi kupeleka lawama kwa wachezaji wangu. Hakuna mchezaji anayetaka kufungisha. Lakini makosa huwa yanatokea kwenye mchezo, unafanya kosa ndio unaadhibiwa. Kwa hiyo tulifanya kosa hilo wakasawazisha goli, lakini mwisho wa yote nirudie kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi ilikuwa very tough, lakini mwisho wa yote tumemaliza salama na tumegawana alama moja moja. Kwa hiyo nikwambie tu dada yangu, mechi ilikuwa ni ngumu, mechi yenye ushindani. Niwapongeze Mbeya City kwa discipline waliotumia kucheza na sisi. Kwa hiyo yote kwa yote tunayachukua, mimi nachukua kama mwalimu kwamba yale mazuri ambayo yalifanyika katika mchezo wa leo na yale mapungufu ambayo yajitokeza tuenda kuwafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi ili kuhakikisha kwamba michezo inayofuata tunafanya vizuri zaidi.
Kushinda mechi asi, kibaya ni kwamba walitangulia kupata wao nafasi. Kwa hiyo ilibidi sisi tuanze kutafuta goli la kusawazisha then tupate la ushindi, lakini imeshindikana. Tumepata pointi moja. Kwetu tunashukuru kwa makosa, lakini unapofanya makosa sisi kama technical bench tunaenda kufanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, lakini wale ni wachezaji nao ni binadamu. Naweza akalirudia kosa na sisi ndio kazi yetu na ndio maana tuko hapa. Wamefanya makosa, tunafanya marekebisho. Anaweza akafanya kosa lile lile hata mara 7 ama mara 10. Kazi yetu ndio hiyo, kufanya marekebisho ya hayo makosa wanayoyafanya. Hatufurahi hizi sare hasa tunapozipata nyumbani, lakini ndio hivyo, tunafanyaje? Mpira wa miguu uko hivyo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.